Haujakosea, uko humo humo.
Ni humo humo. Bana, jana mechi uliitizama vizuri, Young Africans dhidi ya Singida Black Star.
Yes, kabisa nilitazama. Ya, ilikuwa ni mechi ambayo I say, yani sio kilinivutia.
Kipi kilikuvutia?
Wewe sema kitu gani kilinikwaza?
Sawa, kitu gani kimekukwaza?
Kitu ambacho kilinikwaza ni kimoja tu. Upangaji wa matokeo.
Kwa namna ipi?
Yaani upangaji wa matokeo siku hizi umekuwa wazi kabisa. Yaani umekuwa wazi, na cha ajabu ni kwamba mashabiki wa Yanga hawana aibu, viongozi wa Yanga hawana aibu, viongozi wa Singida hawana aibu, mashabiki wa Singida hawana aibu, ila wachezaji wa Singida wengi wao wamechukia.
Wachezaji
Wale first 11 wamemind kinoma. Unajua first 11, unapokuwa mchezaji unakuwa unajijua mimi ni first 11 kwa sasa. Na unajua niko katika wakati ambao natakiwa kwenda kufanya kazi mara nyingi sana kwa ubora na stahili kabisa.
na nastahili michezo.
Kwa tetesi ninazosikia, yani huko ndani kila mmoja ananungunika.
Ndio.
Yani sio wa kimataifa na sio wa kizawa.
Wakizawa.
Sasa hiyo picha inaleta ukakasi sana. Kwa sababu unajua ni nini? Mimi wakati kikosi kinaanza, nikaangalia upande wa Yanga kwanza. Yaani sehemu ya kwanza iko upande wa Yanga.
Young Africans.
Umeona? Nikaangalia nikasema, bwana amepanga. Sikuwa na shaka, nikajua Yanga iko sawa sawa.
Wamejipanga kikosi chao.
Nikaja kuangalia upande wa Singida. Kwanza nikashtuka. Nikasema hivi hii ni Singida au kuna timu nyingine mpya?
Ndio.
Yaani nikaiangalia Singida kwa sababu watu wanaweza kaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho tunaona katika upangaji wa matokeo. Yaani viashiria vya upangaji wa matokeo. Umeelewa? Wale ni wachezaji wa Singida kabisa ambao wamecheza na wamesajiliwa na Singida.
Ndio.
Na huwezi kusema wamechukuliwa sehemu nyingine, sio wachezaji wa Singida. Lakini kinachoshtua kikubwa tunapozungumzia upangaji wa matokeo, tunaenda kwenye uhali halisi wa mpira wa miguu.
Ndio.
Mechi umecheza dhidi ya KMC, asilimia fulani ya wachezaji walikuwa first 11.
Wachezaji wote wa KMC.
Kwa maana ya Singida Black Stars.
Yes, wa Singida.
Ehe, ngoja tuwatafute hapa. Unajua watu wajue kinachozungumzwa, unajua watu wengine inawezekana tunachokizungumza
Unatafuta mechi ya mwisho kabla ya dhidi ya Yanga, si ndio?
Yanga dhidi ya KMC hii hapa ni ya nani? JKT kabla ya Yanga sasa watu waelewe. Watu waelewe tunachokizungumza ni kitu gani. Kikosi ambacho kilikuwa kimepangwa, naona mtandao nao unazunguka zunguka taratibu, lakini sio mbaya, watu wataelewa tu.
Mimi ninacho hapa.
Unacho hapo Cha KMC.
Kikosi ambacho kilicheza dhidi cha KMC ama cha KMC sinacho hapa.
Anza cha KMC kwanza. Yaani cha Singida dhidi ya KMC.
Nina cha Singida dhidi ya JKT ndio ninacho mimi.
Anyway, tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Sawa eh? Tuanzie hapo kwa sababu ndipo ambapo sehemu ambapo Singida Black Stars walishinda. Umenielewa?
Dhidi ya JKT, si ndio?
Dhidi ya JKT. Goalkeeper alikuwepo Amas yule Mnigeria. Sawa eh? Ande Kofi alikuwepo, Imoro alikuwepo, Asking alikuwepo, Kennedy Juma ambaye ni captain alikuwepo, Chuku alikuwepo, Nation alikuwepo, Lianga alikuwepo, Poko alikuwepo, Athabada alikuwepo, So alikuwepo.
Kofi.
Walishinda goli ngapi dhidi ya JKT? Anyway, tuchukulie tu kama walishinda, au sio? Walishinda. Kawaida kwenye mpira wa miguu, timu ambayo imeshinda, yani kikosi ambacho kimeshinda kina nafasi kubwa, sawa, ya kuanza mechi inayofuata kwa sababu wako kwenye rhythm.
Kimeshinda, kimepata matokeo.
Si unanielewa?
Ndio.
Manake kama kuna muunganiko basi wanaonekana wana muunganiko. Lakini cha ajabu, mechi iliyofuata dhidi ya Yanga wachezaji wawili tu ndio ambao walicheza, watatu waliokuwa kwenye first 11 ambayo iliibuka na ushindi.
Walio kwenye first 11 ya mwanzo.
Nakumbuka JKT Tanzania waliwagomea Yanga kupata matokeo ya pointi 3 pale. Sawa?
Ndio.
Walienda Singida wakachukua pointi 3 zao mezani wakaondoka. Umeelewa? Wakashinda wakaondoka. Twende kwenye kikosi ambacho sasa kimeenda kucheza na nani? Na Yanga. Unajua tunavyosema viashiria vya upangaji wa matokeo, watu watasema hawa wanatoa wapi hizi haya maneno. Kikosi ambacho kimekuja kucheza dhidi ya Yanga. Tuanze na golikipa.
Ndio.
Golikipa ambaye alikuwa na clean sheet katika ule mchezo hakucheza, akacheza Masalanga. Umeelewa?
Beki ya kulia ikawekwa Mkumbo. Unamjua Mkumbo wewe? Ushakumwona kwenye mechi gani?
Aisee. Huyo ndo anakuwa anakuaga reserve wa wengi.
Gadiel Michael ametoka Afrika Kusini, hajapewa mechi yoyote. Kawaida mchezaji yoyote ambaye anaingia kwenye timu ambayo iko makini, anaingia taratibu. Kwa unaingia labda dakika ngapi, dakika ngapi, mpaka unakaa sawa.
Unategemea pale dakika 15, 20
Lakini ndo akaanza wakati hakuna hata mechi yoyote ambayo ashawahi kucheza.
kucheza.
Aski kwenye ile mechi alikuwepo. Huu ni mmoja wapo ambao katika mechi iliyopita walikuwepo. Damaro, sawa kwenye ile mechi alikuwepo na Nation alikuwepo. Twende sasa kwa Haridi. Beki kiungo huyu ameingia Mtabigwa. Sawa Sura mpya hiyo.
Sura mpya hizo.
Adebayo mechi ile hakuwepo. Kule hatujamsoma. Poku. Sawa Na Lupia. Poku alikuwepo, Lupia hakuwepo. Wachezaji watatu hao. Hivi huwezi kuona kama kuna shida? Yaani 70% ya timu iliyoshinda mechi iliyopita, sawa, inatolewa, wanaingia watu watatu, 30%.
Kuna wale nao wanaosema kwamba kocha ndo anafahamu kikosi, pengine mazoezini watu wamepata majeraha, you never know.
Yaani wanasema mpira ni science. Science moja ni kumjua mchezaji ambaye yuko fiti kwa wakati huo, si ndio? Na kipimo ni mechi iliyopita amefanya nini, na katika ushindi uliopita, manake hata kama angewatoa baadhi ya wachezaji, lakini itakiwa wabakie asilimia kubwa kwa timu iliyoshinda. Huwezi kumleta mchezaji ambaye hajawahi kucheza mechi yoyote, hata dhidi ya Ken Gold ya kucheza, hata dhidi ya Kagera Sukari hajacheza, hata dhidi ya KMC hajacheza, unamuingiza kwenye timu kwenye mechi ngumu dhidi ya Yanga. Umeelewa? Unajua inawezekana hiyo hoja watu wameizungumza sana au watu wamepita sana huko, lakini mimi nilishawahi kusema kitu ambacho naendelea kukisema siku zote, huwa watu hawataki kuambiwaga ukweli. Mimi wakati niko Kigoma nilitoa hoja mbele ya Karia, ilikuwa ni mkutano wa bodi ya ligi.
Ndio.
Mkutano wa bodi ya ligi ulifanyika Kigoma. Katika maswali yangu ya msingi ni kuona mahusiano kati ya TFF na TAKUKURU yako wapi. Haya maswala watu tutaendelea kuongea siku zote, tutaongea, lakini bado ili swala liko ndani ya TAKUKURU. Hoja yangu ni kwamba TFF na TAKUKURU wana ushirikiano. Tarehe 19 Machi 2021, ukitafuta utaiona hata kwenye gazeti la Mwananchi bila shaka.
Ndio.
Sawa eh? TFF waingia ushirikiano na TAKUKURU kwa masuala ya kimichezo, kwa maana ya kuzuia kwa kuzuia rushwa michezoni. Kauli iko nasema zuia rushwa kwa vitendo. Zuia rushwa kwa vitendo.
Kwa vitendo.
Swali la msingi tuwaulize TFF, hiyo kauli mbiu imefanya kazi gani mpaka dakika hii? Hayo mahusiano na TAKUKURU yako wapi mpaka dakika hii?
Pengine ushahidi hawajaupata kwenye hilo.
Nakwambiaje, TAKUKURU hawaangalii masuala ya ushahidi, wao wanaenda kutafiti viashiria. Ndio maana wanasema ni taasisi ya kupambana na kuzuia. Umeelewa? Kupambana yani kabla mambo haya hayajatokea waanze kuyafanya nini? Manake wana uwezo wa kutoa semina, umeelewa? Cha pili, wanaweza kwenda kufanya utafiti, lakini pia anaweza kumchukua mtu kumpeleka mahakamani. Umeelewa? Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuwa tunavizungumza sasa hivi, inawezekana TAKUKURU angeenda kuviangalia kiundani zaidi. Tulimesha kuzungumza hata swala la GSM linafikirisha, la kudhamini vilabu vingi linafikirisha pia, umeelewa?
La kudhamini vilabu.
Njoo kwenye hili swala la hizi timu, sawa? Ushirikiano wa Yanga na Singida Black Stars. Afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza anajitahidi sana kuongea, yani kuitetea, yani hiyo hoja ionekana kitu cha kawaida, lakini unaiona hata sura yake mwenyewe inawezekana afurahishwi nacho kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Mfano mzuri ni katika mchezo dhidi ya Yanga, sawa, ule wa Zanzibar, sawa, mechi ilichezwa Zanzibar.
Ndio. Lakini ile mechi mbona ilikuwa ngumu sana?
Mechi ilikuwa ngumu, ndio maana nakwambiaje, sababu ya kitu kingine cha kuangalia kama element za viashiria vya rushwa na upangaji wa matokeo. Inawezekana kuna timu zinaipalilia timu nyingine kwenda kuchukua ubingwa. Hebu unaweza ukaniuliza Patrick Aussems, kocha wa zamani wa Simba ambaye alikuja baadaye kuwa kocha wa Singida.
Wa Singida. Yes.
Kuondolewa ndani ya timu hiyo ilikuwa sababu ni nini? Alifanya makosa kiasi gani? Yani aliharibu nini?
Nimesikia pia afisa habari alisema kwamba kuna vigezo hana kwa upande wao.
Kuna vigezo hana, vigezo ambavyo vinaweza kushindana na timu kubwa. Nikwambie kitu ambacho kilitokea, mimi ambazo nazipata za ndani. Ubishani ulianza kabla ya mechi ya Zanzibar. Akatumiwa list ya wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kucheza ile mechi.
First 11.
Umeelewa? Yule ni kocha anataka CV. Si umeelewa? Yeye anataka CV yake iwe nzuri. Akabadilisha kikosi. Kikosi alichokibadilisha, akabadilisha kikosi ngangali, kitu ambacho kinaenda kuwapa challenge Yanga. Akaonekana aliudharau uongozi. Si unanielewa? Alionekana aliudharau uongozi, kila alichoagizwa hakukitekeleza. Baadaye akaweka mtimanyongo. Sasa imeenda baadaye kukaa hakuna sababu maalum, tutamtoaje? Kumbuka kuna sare alitoa, sare nadhani mbili mfululizo.
Mbili kama si pale mbili.
Kuna ya Tabora ndio iliyomuondoa. Umeelewa? Lakini hakufungwa zaidi ya mechi ya Yanga ambayo ilionyesha uhai kwa timu kama Singida, ilionyesha kwamba inapambana, lakini ilikuja kumuondoa. Tukauliza maswali, kilichomuondoa huyu kocha ni nini? Singida, oh, unajua mambo ya ndani. Mambo ya ndani wasema ni kocha kubisha kupanga kikosi ambacho yeye anakitaka, ambacho viongozi wanakitaka kwa za ndani. Sasa ndio maana tunarudi sasa kwamba kama kuna viashiria vya hivyo, kama TAKUKURU wanasema ni taasisi ya kupambana na kuzuia, sawa, rushwa. Inawezekana rushwa haijafika kiwango kikubwa kiasi hicho, yani upangaji wa matokeo haujafika kiwango kikubwa kiasi hicho, lakini wanaweza kazuia. Kukaa kimya kwa TAKUKURU mioyoni mwao hawajaridhishwa. Unafikiri watapeleka taarifa gani kwenye nchi zao kuhusiana na ligi ya Tanzania ambayo tunasema ni ya 4 kwa ubora barani Afrika? Ya 4 kwa ubora barani Afrika. Watapeleka ujumbe gani huko kwamba ni namna gani timu hizi zinashiriki kwenye upangaji wa matokeo? Si unanielewa? Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tuongee sensitive, yani tuongee kwa kuifikiria kesho. Ligi hii mtu anaitwa Wallace Karia. Sawa? Kafanya kazi kubwa sana. Uongozi wa TFF wamefanya kazi kubwa sana. Bodi ya ligi wanafanya kazi kubwa sana. Lakini wasipoangalia, wasipochukua hatua kunakoelekea, wao watakuja kujidhalilisha kwa vitendo ambavyo vinaendelea. Kwa sababu naamini Wallace Karia kaipambania sana hii ligi. Hata vikao vya CAF najua anaipa heshima kubwa sana kuizungumzia ligi jinsi ilivyo, ubora wa Simba, ubora wa Yanga, ligi inavyoendeshwa, mikakati na nini. Lakini wale watu ni watu pia, watakuja kusikia tu kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea Tanzania, watu watakaa, ndio tunasema ligi bora hii. Kwa hiki kinachoendelea, watakuja kufanya utafiti kama utafiti wenyewe kwa maana ya CAF au shirika la utafiti wa takwimu michezoni, watakuja kuangalia, watakuja kutoa ripoti ya upangaji wa matokeo. Tutakuwa na sura ya wapi sisi?
Kwani Lugano hapo kwenye upangaji tunatizama zaidi sehemu gani? Maana mtu ukimwambia kuna upangaji wa matokeo na akiona Young Africans wanacheza, Singida wanacheza, anajua Singida kazidiwa uwezo.
Upangaji wa matokeo, kuna matukio mengi ambayo yasha kutokea. Kuna tukio ambalo yani sio kwamba litakuwa la kwanza kufanyika Tanzania.
Ndio.
Hata nje ya nchi huku kushakuaga na tuhuma za upangaji wa matokeo. Umeelewa? Na upangaji wa matokeo hata ligi ya Uingereza isha kukutwa na mazingira hayo ya upangaji wa matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo swala la upangaji wa matokeo ni mazingira ambayo watu wana doubt kwamba hiki hakiwezekani. Uongozi wa Singida, ili tusijue kwamba ulikuwa sio upangaji wa matokeo, wangetuambia wale wachezaji 7 walikuwa ni majeruhi au wanaumwa, ambao ni bora kwenye kikosi chao.
Ambao ndio tunaona ni bora katika kikosi chao.
Yaani wachezaji wote waliosajiliwa ndani ya timu wanakuwa ni bora, lakini wale ambao ni first 11, mimi nishawaambiaga watu, unapozungumzia first 11 katika michezo mitatu mfululizo, mtu kacheza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, mchezo wa tatu, kaanza yote kaanza, huyu unamuingiza katika first 11, akiingia wanne watano ni first 11.
11.
Yaani mwalimu ameendelea kumwamini katika michezo mingapi mfululizo. Lakini unamuingiza mtu ambaye katika michezo mitatu mfululizo hajawahi kucheza. Wewe hujaingiza first 11. Wewe umeingiza kikosi cha tatu. Umeelewa? Yaani wewe ni mchezaji muhimu kwenye timu kwa sababu ndio maana umesajiliwa, lakini unapokuwa hujacheza michezo mitatu mfululizo, sawa?
Au cha pili.
Maana yake haupo kwenye first 11.
Ukicheza michezo mitatu mfululizo manake wewe uko kwa ndani yani ya first 11. Kwa mwalimu anakuamini mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu. Maana yake wewe una mwendelezo mzuri.
Nzuri.
Umeelewa? Mchezo wa nne tunakutegemea kukuona. Lakini haiwezekani wewe kukuondoa kwenye kikosi kizima kikaondoka kimefanya vibaya wakati kimeshinda. Watuambie nini ambacho kilitokea kwa wale wachezaji, watuambie pengine walikuwa majeruhi, wamefungiwa au vibali haviko sawa sawa. Wangetudanganya basi pengine tungekubali. Kwa hiyo mimi nazungumzia kwa upande wa TFF. Tunasema ligi hii ni bora, ni ya nne kwa ubora. Lakini lazima tujitafakari vizuri mazingira ambayo yanaendelea nayo. Ni mazingira ambayo yanatisha. Umeelewa? Hayo tunazungumzia kwa upande wa Singida Black Stars.
Kuna zingine
Kuna vitu vingi. Yaani kuna timu ambayo yani timu haipo uwanjani, sio? Haichezi, lakini inatoa hela inaenda kuipa timu fulani, ikazie timu fulani. Sio, unaelewa? Na wakati hiyo timu nyingine hiyo hiyo inatoa hela kuambia wale wawarahisishie shughuli. Kwa watu wanakuambia huu ni wakati wa mavuno. Sasa kwa nini tufikie hatua hiyo?
watu wanaponda maokoto.
Watu wanafikiria maokoto. Kwa nini tufikie hatua kama hiyo ambayo kunakuwa na upangaji wa matokeo ambao kila mmoja anasema huu sio mpira wa miguu. Huu ni tunakoelekea ni uchafu katika ligi yetu ya Tanzania tunakoelekea. Kwa sababu hata wachezaji, umeelewa, ambao watakuwa wanakuja hapa Tanzania wakifikiria kuna upangaji wa matokeo hawataiheshimu ligi yetu. Pointi tatu zipatikane kiwanjani kwa uhalali kabisa. Alafu cha ajabu ni kwamba hata Singida wenyewe hawaoni aibu. Watu wanalalamikiwa. Na sio kwenye mechi hii, mazingira toka mwanzo huko, toka Singida inaita Singida United inasemwa vibaya. Kuna kitu ambacho kiko pale. Tunamzungumza Mwigulu Nchemba kama ni mtu ambaye anaisaidia Singida Black Stars.
Singida Black Star.
Ni kweli anatokea Singida. Umeona hizo element anatokea Singida, lakini yeye ni mtu ambaye ndani ya trustee ya Yanga. Ni mtu ambaye yuko ndani ya Yanga, umeelewa? Yaani
Na ni miongoni mwa watu wanapeleka wachezaji pia pale.
wachezaji wanaenda Yanga, lakini rudi nenda kwenye basi la nani? La Singida. Nyuma yake kuna picha ya Mwigulu Nchemba. Hapo unaanza kuhusianisha hayo mazingira. Nasema hawa Singida kwa nini hawataki kujitoa katika mazingira haya? Na kwa nini haya mazingira wanahapalilia? Wanaona hayawezekani au ni nini ambacho kipo? Watu wameingia mpaka hatua ya kuzungumza kwamba Singida imekuwa kama reserve ya nini? Ya Yanga.
Young African.
Yanga wanawahifadhi wachezaji Singida ili baadaye waje kuwachukua baadaye. Sasa tunakuwa na ligi ambayo ina mtoto wake ndani. Hiyo ina maana gani? Huu si upangaji wa matokeo, huu si upangaji wa mazingira ya rushwa, huu si upangaji wa kuifanya timu nyingine iwe bingwa. Hicho hakiwezi kuwa sawa na hatuwezi kukubaliana. Na shangaa kwa mashabiki wa Yanga ambao hawana akili. Washabiki wa Yanga ambao wana akili, ili swala wanaweza kaka kulitetea. Hawaoni kama ni bomu. Sioni kama kwa upande wa Simba Mo Dewji kama anaweza akashindwa kuzitafuta naye timu akaziwekea pesa. Sioni kama ameshindwa. Tu hajaamua na hajaona kama kuna umuhimu wa kuweka mazingira kama hayo.
Wakagawana pointi na wenyewe.
Sasa tutakuwa na timu aina gani? Timu ya hizi za Simba, hizi za Yanga, kwa sababu kila mmoja atakwanza kuona kwamba ili uchukue bingwa hapa lazima ununue timu, lazima uwe ukaribu na timu.
Wakimbilia.
Kuna kipindi tulikuwa tunasema Simba ina ukaribu na timu kama Coastal Union ya Tanga. Sawa.
Ndio.
Angalia mechi iliyopita Simba na Coastal Union.
KMC pale.
Simba walipata matokeo gani? Sare.
Sale.
Sawa. Ni kwa sababu maana yake uwanja ulikuwa neutral. Kama kungekuwa na upangaji wa matokeo, wale Coastal Union kwanza wangekula hata nyundo 5. Sio nataka magoli mengi Simba, sio nataka ubingwa. Sasa huko tunakuelekea, tunaenda kuiharibu ligi yetu. Mimi nakwambia ligi yetu na tunaenda kuiharibu. Bingwa atakayepatikana msimu huu kwa uchafu huu wowote huu hapa huu. Mimi ni mtu wa kwanza kusema ubingwa huu ni batili. Ubakie tu kwamba ubingwa.
Kwa bingwa yeyote yule.
Ubakie tu ubingwa kwamba ni bingwa, lakini kwangu mimi sitakubaliana kama ni ubingwa wa staili kama hii. Labda achukue Ken Gold ambaye najua hana tawi, achukue Sunani ambaye ana tawi, lakini yule ambaye ana tawi akisema mimi ni bingwa kwa mazingira haya. Alafu kuna sura zingine ukianza kuzifikiria unapata utata. Jonathan Sowah alitoka kuzungumza maneno magumu sana kuhusiana na nani? Kuhusiana na Engineer Said. Sawa.
Magumu au mazuri?
Magumu, magumu kwenye mpira miguu ambao uko fair, huwezi kuzungumza vile. Na yeye alizungumza katika mazingira ambayo yani kwanza anafikirisha.
Sawa, tukachukulia kama anyway labda alipigiwa simu.
Pengine ndiye mtu ambaye labda amemsaidia mpaka kufika Tanzania.
Sawa, amemsaidia si nini, kasema anyway sio mbaya. Umeona mara baada ya mechi nini kimetokea?
Walikwenda kuzungumza.
Wamekaa na engineer wanazungumza. Sasa hebu anza kuuliza maswali.
Lugano si fair play tu ile.
Wewe unapoenda kuzungumza na mke wa mtu unazungumza naye nini kwa muda mrefu vile? Mke wa mtu unazungumza naye vile.
Sasa
Na inaonekana ulikuwa unamtaka. Ina maana unarudia kile cha kumtaka au unataka kuzungumza kitu gani?
Lugano iko hivi sawa. Soa ni mchezaji mpira. Engineer Hersi ni rais wa Young Africans, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, si ndio?
Sawa. Aya, ndio.
Kwa hivyo pengine kavutiwa na Soa bwana. Wanazungumza, wao wanacheza vizuri, ligi kiisha hii na kuhitaji kwenye klabu yangu. Kwani kuna ubaya?
Ndio ulichokifikiria. Umeona sasa eh? Ina maana hakukuwa na uwanja mwingine wa kwenda kuzungumzia haya? Hakukuwa na sehemu nyingine ya kuweza kuyajadili haya kama haya tutafanyaje fanyeje? Hakukuwepo na sababu hiyo. Vitu vinafikirisha ujue. Na nampongeza kama alifikiria kwenda kuongea pale peupe. Inawezekana hakuwa na nia mbaya.
Yes.
Umeelewa? Kama angeonekana yuko kocha bingwa anaongea naye, tungesema alikuwa na nia mbaya. Lakini kutokana na trendi ya tabia ambazo zinaendelea ndani ya
Ndani ya ligi hapa
kati ya Yanga na Singida Black Stars, inafikirisha bro. Rudisha kwenye maneno ya Soa, inafikirisha mlikuwa mnazungumza kitu gani? Na inaonekana kabisa kwamba sio muda mrefu Soa anaenda Yanga. Sasa kwa hiyo manake Singida imekuwa reserve ya, yani kama sehemu ya kuhifadhia wachezaji Yanga. Yule golikipa unakumbuka? Unaambiwa golikipa tumekubaliana na Yanga, golikipa amesajiliwa kwa makubaliano maalum ya Yanga atacheza Singida.
Amesajiliwa kwa makubaliano maalum na Young Africans. Kwa maana yule ujue ligi kiisha yule anaingia Jangwani.
Maisha ambayo tunaenda nayo sasa hivi kwenye ligi hii, hishu kubwa iliyobakia ni kwa Wallace Karia. Haya mazingira hakuna mtu wa kuweza kuweka sawa. Unafikiri kwa upande wa Simba, Azam watakuwa wanajisikiaje kwenye kupambania ubingwa? Wanajisikiaje? Wanaopambana labda wanapambana, sisemi labda hawana madudu nao. Madudu yapo kwenye hivi vilabu, yapo, sawa. Utafiti sio kutafiti katika hili tu, hata Simba wana madudu yao. Yes, Azam wana madudu yao. Ken Gold wana madudu yao. Kikubwa ni TAKUKURU, maadamu alikubaliana na TFF kwamba sisi tutakuwa sehemu ya mpira wa miguu kuangalia uharibifu, kataa rushwa kwa vitendo, ikakataliwe kweli kwa vitendo.
Na TFF.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakitaka, kitu ambacho mimi nakiomba kwa upande wa TFF, yani tusionekane sisi ambao tunajaribu kuizungumzia ligi kama ni maadui. Tusionekane kama sisi tunawaita TAKUKURU kama tunachochea mambo mabaya. Sisi tunaipenda ligi, tunapenda kuwepo na fair competition katika uwanja.
Sawa Lugano, kwa kumalizia mchezo wa Simba dhidi ya Namungo.
Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Namungo angalia nafasi aliyopo sasa hivi.
Au Namungo naye ni tawi.
Kama kutakuwa na hisia hizo, sawa eh? Kama kutakuwa na hisia hizo, ndio maana wanasema kwenda kutafiti, kwa sababu tukirudi kwa upande wa Simba na Namungo, sawa eh?
Kuna kila anakihusianisha
Simba na Namungo, waziri mkuu Kassim Majaliwa Kassim ni Simba,
ni Simba. Mgunda alikuwa juzi tu Simba Sports.
Mgunda alikuwa Simba, umeelewa? Kutakuwa na hisia hizo. Ndio maana tunavyozungumza kuhusiana na TAKUKURU, hatuzungumzi tu kwa sababu ya Yanga, tunazungumza kwa sababu ya mazingira ya ligi yetu ilivyo sasa hivi, umeelewa?
Ndio.
Mgunda kuifundisha kwa maana
Simba
kuifundisha Namungo akiwa ametokea Simba wala sio shida.